Waxaan isku imaanay meeshan saddex shay. Agenda waa unity, midnimo, women empowerment na community development. Taasaan ka hadlaynaa. Nataka niseme ya kwamba leo sio siku ya siasa. Maanta maalin siasa maaha, soo maha? Siasa waa 2027. Annaka ma gaarin meeshaas. Insha Allah maalintaas ndo tutajitayarisha. Lakini leo ni siku ya wasichana yetu, wasichana wa Weytaan, tunakuja pamoja, tunashikana mkono. Kwanza, agenda ya kwanza ni unity, midnimo. Siasa vile nimesema ni bado, watu wasikosane juu ya siasa. Tunataka tuongee juu ya maendeleo, si ndio? Saa hii tuko na serikali, si ndio? Serikali iko, hiyo ingine ikifika 2027 ndio tutaongea inshallah. Sasa tuongee mambo ya maendeleo. Mzee ako tayari, fadhiganna waa u sheege, asagana amewasalamia. Umechukua salamu yake? Salamu ya His Excellency Governor. Amesema tuongee kuhusu unity ya nyumbani. Asagana amesema ako tayari kusupport wasichana wetu. Unity aan ku dadaal, midnimo aan ku dadaal. Na amani kila mahali tuonyeshe. Saa hii kuna conflict sub counties. Hasana waxaan rabnaa amani ni kitu muhimu sana. Tukienda nyumbani, hasa wamama, tunataka tushikane mkono, tueneze hiyo message ya amani ili tuweze kuendelea mbele. Nataka niongee kuhusu education, and education mumeona ni free, si ndio? Katika kaunti ya Mandera. Na nataka niseme ya kwamba wasichana wetu wapelekwe shule ili waweze at least kupata masomo. Saa hii ni wakati mzuri, wako na fursa mzuri, wapelekwe shule ndio tufanye investment kwa wasichana wetu. Si umeona faida ya wasichana? Nataka niseme asanteni sana, insha Allahu taala tushikane mkono, tuendelee hivyo.